Ezekieli,
18:20 mpaka 22. Tuanzie hapo.
kitabu cha Ezekieli
Sikiliza, umesimama na nani katika ulimwengu huu tuliokuwa nao? Fedha, mume, mke au watoto? Soma hiyo.
18:20.
Na
Roho itendayo dhambi, roho itendayo dhambi
rudia tena, roho itendayo dhambi.
ndiyo itakayokufa.
Tupe habari.
Mwana
Mwana,
hatauchukua uovu wa baba yake,
sikiliza vizuri. Wewe unasema umesimama na baba, kuwa nimetaka kufanya maamuzi, baba kanikataza nyumbani. Mungu anasema baba hatachukua uovu wa mwanao. Tupe habari.
wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
Naam. Naam. Maliza wewe neno lakini hakuna.
Lakini haki yake mwenye haki,
Lakini umepata wapi ahadi wewe?
si kwa Wazaramo,
Wewe utawaota wazalamu. Rudia tena.
haki yake mwenye haki
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake.
itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Sawa. Basi maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu yanabainisha bayana, anasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Baba hatachukua dhambi ya mwanawe, wala mwana hatachukua dhambi ya baba yake. Sasa wewe unasema ningebatizwa lakini namwogopa baba. Nikuulize, siku ya kiyama atakubali kubeba dhambi zako? Ana as'aluka hadha al-yaumi, mimi naomba nikuulize siku ya leo, in kana khashita abaaka, kama unamwogopa baba yako, yauma alqiyama falimadha tahmilu amilaka, je, siku ya kiyama ataweza kubeba dhambi zako? Tafakari siku ya leo.
Amina.
Mwenye dhambi ambaye ana mamlaka ya kukusamehe ni Mungu mwenyewe.
Amina.
Kwa hiyo baba, mama atukatai, wana nafasi duniani, lakini nafasi yao haiwezi ikafikia kumkufuru Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana Biblia inasema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Baba tunapaswa kumheshimu, mama tunapaswa kumheshimu, lakini huyu baba ama mama akakukataza usifate kweli, Mungu anasema hilo usimkubalie. Wewe msomaji,
Na Qur'an ndio.
Qur'ani ifungue kwanza, alafu andiko nitakupa, kwa sababu anasemaga fungu fungu nitakupa, lakini hapa aya utapata.
Haya, sawa.
31:15
31:15
tunaambiwa roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Baba hatachukua dhambi ya mwanawe, wala mwana hatabeba dhambi ya baba yake. Kila mtu atasimama kwa nafasi yake. Sasa kama akitokea baba au mama akakwambia, mwanangu, japo umeelewa kwa Wasabato usiende, ukienda nitakupa laana. Mungu anasema laana ikupati. Soma hiyo.
anasema, na wazazi wako
Na nini? Wazazi wako wawili
wakikushurutisha
wakikulazimisha
kunishirikisha na yale ambayo huna elimu nayo,
na huna elimu nayo, usiwafanye nini?
usiwatii, usiwatii.
Leo njoo kwa Yesu, mlango umefunguka.
Amina.
Anasema katika hilo usiwakubalie,
Lakini kaa nao kwa wema hapa duniani,
lakini na kwa kuwa
maadamu ni wazee wako, ila usiwafuate tu mwendo wao mbaya.
na ndiyo na katika nini? Basi kama ibada zao, ibada wanaabudu mawe, wanaabudu sanamu, wanaabudu nini, wanasema mimi siwezi kwenda, baba kanikataza, mama kanikataza. Qur'ani inasema katika hilo usiwakubalie.
Amina.
Lakini kaa nao kwa wema hapa duniani maadamu ni wazazi wako. Leo isitokee nguvu kukuzuia ujumbe wa leo, isitokee nguvu kukuzuia wala mzazi wala kiongozi wa dini.
Amina.
Leo simama peke yako na Mungu atakuwa pamoja nawe.
Amina.
Kwa nini msomaji?
Naam.
Galatia 6:5.
Galatia 6:5.
Galatia 6:5 inasemaje? Galatia 6:5, tupe habari.
Kitabu cha Wagalatia 6:5.
Kitabu cha Wagalatia inasemaje? 6:5 Galatia, msomaji.
Sawa.
Na tuangalie inasemaje kisha usome.
6:5 inasema,
Na
maana
rudia tena, maana
kila
hapa sisi ni watu. Rudia tena, maana sawa, kila mtu
mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
atalichukua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusiongopeane duniani hapa. Oh, ningekwenda baba kanikataza. Oh, nasubiri nife pasome hitima. Wewe unajidanganya. Biblia inasema kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Kwa hiyo huyo baba uniyomwogopa siku ya kiyama atakukimbia.
Amina.
Mama uniyomwogopa, bosi wako katika boti unayemwogopa, siku ya kiyama atakukimbia. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Mwenyewe.
Je, Qur'ani inakubali ama inakataa? Inakubali kila mtu atabeba lake ama inakataa? We msomaji, 17:15
Naam. 17:15.
Surati Bani Israil
17:15
inasemaje? 17:15.
inasema, na anayeongoka
Na ndio, sikiliza, wewe uniogopa wazazi, wewe uniogopa mke, uniogopa mume. Rudia tena, anayeongoka basi.
basi anaongoka kwa maslaha yake, kwa maslaha ya nafsi yake mwenyewe,
Unaona, anasema man ahtada fali nafsihi, anayeongoka anaongoka kwa maslaha ya nafsi yake mwenyewe. Tupe habari.
na anayepotea
Na wamani wala, anayepotea basi.
basi anapotea kwa hasara ya nafsi yake mwenyewe.
Kwa nini? Unaona, yaani wewe ukisema eti nimeongoka ndiyo baba apate nafasi, nimeongoka mama apate nafasi, hiyo mlango hakuna. Ukiongoka leo unanusuru maisha yako ya jehanamu, usiende motoni.
Amina.
Ukikataa, kuna mtu amekukataza, motoni utakwenda. Ndiyo maana nasema anayepotea anapotea kwa hasara yake mwenyewe. Maliza andiko.
Anasema
Na
wala hatabeba mbebaji mzigo wa mwingine.
wala wanani, kama vile Galatia 6:5, na hapa narudia, anasema wala taziru waziratan wizra ukhra, wala hatabeba mbebaji mzigo wa mwingine. Ukimaliza anasema wama kunna muadhibina hata nabathakum rasul, na sisi wenye kuadhibu viumbe mpaka kwanza tuwaletee mwonyaji, wakikataa motoni watakwenda. Sasa sisi leo ni mashahidi, tunawaambia ukweli, tunawaaga. Ukisikia mlango wa rehema mbinguni peponi unakwenda.
Amina.
Ukikataa sisi tumefanyaje? Tumenawa.
Tumenawa
Ndio tunasema wama alaina illa albalaghi almubin waman yahtaka falinafsihi waman kafara fa inna adhabi llahi shadida. Basi wala si juu yetu kumlazimisha mtu, bali kufikisha ujumbe waziwazi. Yule ambaye atakayeongoka amenusuru maisha yake, atakayepotea hasara inabaki wapi? Inabaki juu yake.
juu yake.
Ndiyo maana kama tuliangalia sinema ya jana, Kora, Dathan Aliposema nyinyi, huyu hapa ndama ndio Mungu wetu, msimwache ndama, ndio Mungu wetu. Musa akasema jamani, Mungu wetu ni Mungu wa mbinguni, kaleta amri 10 hizi hapa, njooni. Dathani anawaita watu. Musa akasema isiwe shida, isiwe shida kubembelezana, waniomtaka Mungu waje kwangu, wanayekataa wabaki kwa Kora. Ifike mai lazima kuwe na maamuzi magumu.
Amina.
Wewe mtoto wa kiume unaamuliwa vipi? Kama unaweza kutafuta pesa mwenyewe, vipi maisha yako ya kiroho uamuliwe? Kubali kufanya maamuzi.
Amina.
Kuna jamaa mmoja tulihubiri, tena sio mbali kutoka hapa hapa Kisemvule, tulipiga injili kama hii. Jamaa anasema nimeamini, nataka kubatizwa, lakini nyumbani shemeji kanikataza, kasema eti nikibatizwa atampa taraka dada, tutafukuzwa wote nyumbani. Inna lillahi,
Wa inna lillahi.
si msiba huo? Leo kubali kufanya maamuzi. Kidume kinafanyaga maamuzi chenyewe.
Amina.
Leo njoo kwa Yesu.
Amina.
Na tunapokwambia uje kwa Yesu, sikana kwamba wakatae wazazi. Wazazi kaa nao kwa wema, lakini usishiriki ibada zao, ibada za masanamu.
Amina.
Jana tulijifunza ibada za kuelekea Maka, kuna jiwe jeusi. Jiwe jeusi litakuwa na masikio, litakuwa na macho, litaona, litahukumu. Ni nani kama sio Mungu? Leo kubali kufanya maamuzi.
Amina.
Sasa msomaji, mimi sitaki niwatoshe, pilau isipoe.
Naam.
Na leo kama kuna pilau mama ji utatuambia, mimi nishatangaza pilau hapa. Sasa sitaki ipoe, tunataka tuiwahi.
Amina.
Sasa katika mazingira mengine, wengine wamezaliwa pacha, mapacha, baba mmoja mama mmoja. Wengine sio mapacha, ni ndugu, wameshibana hivi. Kaka mkubwa ama kaka mdogo anasema nimeelewa pale nakwenda, wito unakotolewa mimi nabatizwa. Kaka mdogo anaminya mguu, anasema ukenda ni wewe sasa tunakutenga, wewe sio ndugu yetu, tunakutenga. Kijana huyu anaogopa kutengwa na ndugu zake, anaogopa kutengwa na jamaa zake, anaacha kufanya maamuzi. Sasa je, huyo anayekuminya sasa hivi, wengine wanaminya na miguu hapa, wewe usiende, usiende. Huyo anayekuminya mguu atakusaidia siku ya Kiyama? Wewe msomaji upo 47:9 Zaburi 9 inasemaje?
Naam. Nipo. 47:9 Zaburi.
Na nyie mnapiga picha msende live, nikiikuta mtandaoni na kushtaki, shauri yako. Wewe unadhani tunayoropoka hapa watu wanayapenda? Sisi umejitoa kafara. Soma hiyo.
47.
Nishasema ngapi ngapi utajua mwenyewe.
Nilikuwa nafungua kitabu.
Mkumbusheni kashasahau. Na hapo ndo wajukuu hajapata. Ukipata wajukuu kama mimi
Mzee, hapa kuna kazi na kibani nacho, nimebeba vitabu hapa. Mzee wa kanisa amenitesa.
hajakupatia meza.
Hajanipatia meza.
Waha mjiongezi meza, sio hapo imekalia maiki.
Sasa nitafanyaje?
Waha wajiongezaji bwana. Yaani hawa wakipanda magari wana shida.
Kwanza
Kapanda kwenye gari anaboga kichwani, si ulishushe. Ndio hawa. Sasa meza iko ubavuni hapo anaitafuta.
akifika Dar es Salaam anakukopesha vitu.
Unaona mambo haya. Soma hiyo.
Wakuu wa watu,
Wewe unasoma ngapi ngapi? Kwa kuwa watu
wakuu
hiyo ya kwako. 47:9 Zaburi. Ndio hiyo.
ndio hiyo.
Soma.
Wakuu wa watu wamekusanyika,
Ndio. 47:9 Zaburi.
ndio hiyo.
49:7 geuza. Hiyo hiyo geuza.
Hakuna mtu, hakuna mtu,
Rudia tena. Huyo anayekuminya sasa hivi, usijitoe, usijitoe, rudia tena.
hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake,
Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake, wala nini.
wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake.
Kwa nini? Tupe habari.
Maana fidia ya nafsi zao
Maana fidia ya nafsi zao
Ina gharama.
Ina gharama. Yesu ameshagharamika, kasulubwa pale msalabani. Sasa akitokea mtu kukukataza, anakuchelewesha. Sasa asikucheleweshe, mwambie usinicheleweshe, kwa maana we hauendi, wewe njoo kwa Yesu.
Amina. Amina.
Usisimame kusema kuna mtu atafanyaje, atakungoja. Nikupeni kisa kimoja. Tulihubiri Morogoro miaka ya nyuma kidogo, tulikuwa na Pastor Katengu na marehemu sasa huyu Unyango kaya na familia pale shule ya msingi Kikundi, tulipiga pale Injili. Bahati mbaya jirani ukatokea msiba, lakini umetokea siku mbaya, umetokea siku ya Jumapili ndo anazika uwanja wa Jamhuri pale Simba na Yanga inacheza. Ngoja nikupeni kisa. Watu wana tiketi zao mfukoni, wakasema tutakwenda kumstiri mwenzetu. Maana yake nasema fa idha mata fa akbar, mtu akifa basi mzikeni. Sasa sio wajizike, mzikeni, lazima tuende tukamzike. Sasa tumefika makaburini, watu wanataka kutumbukiza jeneza ndani ya kaburi wazike waondoke. Majira saa 9 kwenda saa 10. Mama analeta giza, oh maskini we, mwanangu amekufa, nani atanisaidia? Bora mnizike mimi, mimi nitabaki na nani? Mimi nitabaki na nani? Mama anakufuru pale msibani. Vijana wakamwambia mama, kaa pembeni tuzike, mpira huko mbali, kwanza tuna tiketi. Bora hizo tiketi zifie mifukoni mwenu, mimi nani atanizika? Bora niingie mnizike mimi. Wakamwambia we mama unasemaje? Nizikeni mimi. Nani? Wakamwambia ingia. Vijana hawa ovyo, vijana noma. Vijana wakaanza kufikia bwana, chepe la kwanza pa, la pili pa, nizikeni mimi, nitabaki na nani? La tatu. Kwani lilifika la tatu? Kufika chepe la nne, mama karuka kama kang'atwa na nge. Na kutanieni, mnataka kufanya kweli? Mnataka na mimi nife, nyie vipi? Kabadilika. Kakaa pembeni, tukatumbukiza jeneza, tukazika. Ina maana gani? Ina maana mwanao, baba yako, mke wako, hata ukimpenda vipi, huwezi ukazika majeneza mawili ndani ya shimo moja. Huwezi ukazika miili miwili ndani ya shimo moja. Lazima watazikwa mbalimbali. Ndivyo siku ya Kiyama tutakavyosimama, kila mmoja atasimama na lake.
Amina.
Leo tukubali kufanya maamuzi, ndugu zangu.
Amina.
Kwa maamuzi yako Mungu atakusaidia.
Amina.
Mimi nataka nimalize somo. Nataka nimalize somo. Namaliza vipi? Ngoja nikupe kisa. Nikupe kisa, yani nilikitoa kwa ufupi, leo kitakusaidia. Mimi ambaye nimesimama hapa mbele yenu, mimi hapa nimesimama mbele yenu, Waarabu wanasema ana mimi kama imamakum, nimesimama mbele yenu. Mimi sikuzaliwa kwenye Ukristo, mimi sikupata kwa Msabato, sikupata kwa Mlokole, sikupata kwa Mkatoliki, sikupata kwa nani. Mimi sikuzaliwa katika Ukristo kabisa. Ukristo nimeupata juzi juzi. Nimezaliwa katika dini ya Kiislamu. Nikupe hiyo siri kama ulikuwa hujui. Baba yangu anaitwa Omari Saidi Kibafu, Sheikh wa msikiti Mlingotini hapo Bagamoyo. Mama yangu mzazi anaitwa Ashura Abdala Mwenyimgaya, mke wa Shekhe Mlingotini hapo Bagamoyo. Na mimi naitwa Yahya Omari Kibafu. Ukisema Kibafu maana yake nywele za utosi. Hili jina ni neno la Kiislamu, maana yake nywele za utosi. Nimezaliwa huko. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, nimesoma dini. Soma dini miaka kadhaa. Soma fiqh, soma Qur'an, soma tafsiri ya Qur'an, soma lugha ya Kiarabia, soma elimu ya majini. Hapa ni elimu ya majini. Jini naweza kuandika hapa vifaa, jini likaja hapa. Au tutesti jioni. Nyie Wasabato mnasemaje? Tutesti. Wanaogopa kufa.
Ulishatoka huko, umetakaswa na Yesu.
Kwani ujuzi unachaka?
Gusa unate.
Usiwatishe, Yesu anakuongoza tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mkutano, Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo nimetoka huko na elimu kubwa nilikuwa nayo, na walipoona kuwa nafaa, nimekuwa imamu kwa muda wa miaka 4. Msikiti nakupa reference, msikiti unaitwa Masjidi Jamhuria, upo Keko Magurumbasi. Keko Magurumbasi, njia panda kuelekea Keko Magereza. Wewe ukifika pale Keko kuna yale magorofa ya benki. Uliza jamani, msikiti Jamhuria uko wapi? Au uliza hapa msikiti wa Ijumaa uko wapi? Atakwambia uko pale mbele. Nimekuwa imam pale miaka 4. Nikupe hicho kisa. Wewe unaogopa, halafu hata ngazi ya uimamu hauna, hukuwa mwalimu wa madrasa. Kwa na madrasa moja kubwa sana inaitwa Al-Karim Madrasatu Islamia, kwa kama kiongozi pale nikifundisha siku ya Ijumaa kama jana. Ngoja nikwambie, kabla ya kusimama katika membari, kabla ya kusimama, kuna mtu ananitangulia anatoa tangazo msikitini, anasema idha asghabu al-khatibu ala al-membari, zama atakapopanda khatibu juu ya membari, thumma khataba, kisha akaanza kukhutubia, fala tahadatha ahadu minkum, asitokee mtu kuzungumza miongoni mwenu. Waman tahadatha, mwenye kuzungumza, fakad lagha, amefanya mchezo. Waman lagha, na mwenye kufanya mchezo, fala jumaati lahu, hana kabisa malipo ya Ijumaa mtu huyo. Wa ansitu, nyamazeni, wastamiu, msikilize, ya ibadillahi, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, la'allakum turhamuna, huenda mkapata rehema za Mwenyezi Mungu. Ndiyo hapo anashuka mzee, nachukua nafasi yangu kimya, kama kelele mbili tu. Kelele ya kwanza ceiling fan, yale matangaboi yakiwa mengi 15, 20, 30 yanatua mfumo. Kelele ya pili ni vile vindege vinavyojenga sehemu ya utulivu, utasikia chui chui chui. Lakini mtu kumwambia mtu mwenzake sogea, tumebanana, anatoka kapa, hapati thawabu. Kimya. Fahamu mchezo ni ndio hapo napochukua nafasi yangu mzee, napiga hotuba Ijumaa, naanza Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad imamil haramaini wa sahibu jirati wala ali Muhammad faya ayuha mushtaquna ru'ya jamalihi sallu wa sallimu taslima. Si mnasikiaga? Allahumma salli ala nabi rahmat wa shafil ummat adada ma tatbi ilmuka wa ahsau kitabuka wa dhamma wa an ali wa man nasalu fi kulli muhimmat khususan aliqi khalifati rasulillahi bisadiq wa tahqiqi amir almu'minin sayyidina Abi Bakri Sadiqi radhiyallahu anhu. Ibada inaendelea. Mwisho namaliza wala tahta shajara ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'ina ila yaumiddin. Baada hapo tunaombea dua, Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati. Wewe ndio itikiaga basi.
Amen.
Wewe si ndio maamuma wangu, mimi imamu hapa. Na ahadi kama kitu kinamuma mwite maamuma. Wewe maamuma wangu itikia sasa.
Haya, nimekubali. Ila kwa leo tu.
Kwa leo tu. Haya.
Haya.
Nasema baada hapo sasa unaombea dua, Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati wal ahya'i minhum wal amwat.
Amen. Amen. Amen.
Allahumma taqabbal salatana wa ruku'ana wa sujudana.
Amen. Amen. Amen.
Allahumma mimma nuridu wa najina mimma nakhaf.
Amen. Amen.
Ya fadlika ya latifu birahmatika ya arhamar rahimin.
Amen.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amen. Amen.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hotuba ya kwanza imeisha, ya hotuba ya pili mawaidha. Baada ya hapo ibada, unaswalisha, sema Arrahmanir Rahim, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim wala dhallin. Amin. Allahu akbar. Wote tunaitidari. Sami Allahu liman hamida, tunainuka. Allahu akbar, tunakwenda sijida. Allahu akbar, kikao kidogo. Allahu akbar, sijida. Allahu akbar, tumemaliza raka ya kwanza, tunakwenda ya pili. Kama Ijumaa raka mbili tumemaliza, kama dhuhuri raka nne tumemaliza. Siku moja nikajikuta nabatizwa ndani ya kanisa la Wasabato.
Amina.
Haikuwa rahisi. Wewe unaogopa utafukuzwa kibarua. Mimi nilikuwa imamu, nyuma nina watu
Na kuhiji umeenda.
mara mbili. Alhaji fi anasema alhaji ila baiti llahi man istata'a ila sabili, hija mara mbili. Nimesafirishwa na hawa wafadhili, hatukuwa na hela, mimi siwezi kwenda Maka kwenda kuhiji, lakini kuna kampuni inaitwa TRH, Tanzania Road Haulage, ipo Kurasini kule. Kampuni inashughulika na kutoa makontena bandarini kupeleka nchi za nje. Wao shughuli zao ni shughuli za majini. Unaona? Wao wana magari mengi sana. Haya matraki wanasafirisha makontena, lakini makampuni yale yako chini ya uongozi wa majini. Sasa siku ya Ijumaa tunawachinja mbuzi, wanafanya kazi, wanapewa nyama, majini yanakunywa damu, biashara ikawa kubwa sana ya magari. Mwisho wa siku akatupatia tiketi mbili, mimi na mdengereko mmoja yuko anaitwa Ali Abdu Amiringao, wakatupandisha ndege kwenda kuhiji safari mbili. Wewe hata mako meni
Anze wapi?
sikuonyesha kwenda katika television, lakini leo nimebatizwa.
Amina.
Nini? Kuondoa hofu. Tatizo watu wamepambiwa na hofu kuwa nikibatizwa yule bosi wangu katika boti ni Muislamu, atanifukuza kazi ya kufanyaje? Ya kuvuta nyavu. Yaani uende motoni kisa kuvuta nyavu. Hivi mbona liko wazi? Hivi hakuna shughuli nyingine? Leo njoo kwa Yesu.
Amina.
Mungu atakufungulia milango, utapata kazi, utashangaa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu atakusaidia. Leo ni siku yako. Wakati nafanya maamuzi, ngoja nikwambie, vikatokea vitisho. Vitisho vikatokea. Mzee Omar akapata taarifa, Yahaya tayari. Asemi kawa Mkristo, wanasema tayari. Biashara anasema na mimi nasikia tayari. Kila mtu asemi tayari nini. Mzee kafunga vilago kutoka Bagamoyo, Dar es Salaam. Vipi tayari? Akaenda msikitini kwa Sheikh Chande, kamkuta Sheikh Chande, bwana vipi? Nasikia tayari. Sheikh Chande akasema na mimi nasikia tayari. Ulikuwa mpira kutamka, amekwenda imani fulani, watu wanapata kigugumizi, wanaishia tayari, tayari. Mzee akanifuata, kweli tayari? Kamwambia tayari. Ilikuwa kisasa, lakini kila mmoja asemi tayari nini sasa? Kutamka watu wamepata kigugumizi.
Waswahili hujiona kwa vilemba.
Ndio manake. Basi mzee akaitisha kikao cha kwanza cha historia tu nzuri, bana, imekuwaje sisi Wazaramu dini yetu ni Uislamu. Ushapata kuona Mzaramu Mkristo? Nitaweka wapi mimi uso kwa wazee wenzangu? Kijana wangu rudi. Mimi nini nilikuwa jeuri, ile jeuri nilipataga wapi? Nilikuwa na misimamo ya ajabu kweli, lakini Roho alikuwa akiniongoza.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwisho wa siku, baada ya kukataa, mzee akakasirika, akaenda msikitini, mashehe wakasema isiwe tabu. Sikaenda. Elimu tuliyomsomesha miaka yote tutaichukua kwa siku tatu. Wakafunga mabwana, wakafunga Jumatano, Alhamis, Ijumaa wanahitimisha. Wakachukua mawe 99, sio matofali, Jamii ya kokoto mawe madogo madogo 99, wakikusudia kuwa Allah Mungu anayeabudiwa ana majina 99. Sasa msikiti mzima jina moja walilitaja mara 1000. Baada hapo ndio jiwe moja linachukuliwa linawekwa pembeni, la pili mara 1000, la tatu mara 1000, mpaka mawe yote 99 yakaisha. Wanasoma Albadili, wanasoma Muharira, wanasoma Itqaf. Walipomaliza shughuli hiyo, wakachukua zile kokoto wakaenda kuzifukia katika makaburi ya Chang'ombe, maduka mawili kule kuna makaburi. Usiku wakaenda wakafukia. Na hiyo habari nilikuja kupewa na brother yangu anaitwa Hussein Omari. Cha kushangaza mpaka brother yangu Hussein Omari na yeye alishiriki katika mchakato huo, ili mimi aidha niwe mwendawazimu au nife. Wakachukua kokoto wakafukia, wakasema baada ya kufukia zitapita siku mbili. Ikifika siku ya tatu, Yahya kwake ni mambo haya mawili. Kama hao aliowaendea hawatakwenda kumzika, maana atakuwa amekufa. Kama hawatakwenda kumzika, basi atakuwa mwendawazimu kuokota makopo. Ikafika siku ya kwanza, wamemaliza Ijumaa, wamehitimisha. Jumamosi wanahesabu ndio siku ya kwanza. Ile Jumamosi wanahesabu ndio siku ya kwanza, na siku ile ile mimi nabatizwa kwenye bahari ya Hindi.
Amina.
Posta. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ikapita siku ya pili. Siku ya pili kitaa kizima, we mama Yahya unacheza na albadili wewe unacheza na itikafu, anaondoka huyu. Siku ya pili ikapita, siku ya tatu, ya nne, leo mwaka wa 17.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakuna cha albadili, hakuna cha itikafu, na ninapiga injili kama sina akili nzuri.
Amina.
Wenyewe si mnaona ninachokifanya hapa?
Amina.
Sina hofu, na miaka 53, hata nikifa kesho kuna shida gani? Wewe 53 umepata? Si unaenda kule kuzikwa nakuta kuna kaburi mwingine amekufa ana miaka 15, mimi 18, mwingine 18, mimi na 53. Hata nikifa kesho 53 na siku moja kuna shida gani?
Na injili umefanya.
Na injili ndio maana napiga kama nakufa baadaye.
Amina.
Ukinipa jukwaa sinaga huruma. Timbwili la hapa si mmeliona?
Amina. Amina.
Na mji kimya wameelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe msomaji, Mithali
Naam. Mithali
26:2.
26:2.
Kwa nini wamesoma, wamerukaruka, wamezika mawe, sikuweza kudhurika? Kwa kitu gani? Kwa nini haijanipata mabalaa yao? 26:2 Mithali.
Kama shomoro katika kutangatanga kwake, na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika
Kama shomoro, tupe habari, na kama mbayuwayu, tupe habari, kadhalika
laana isiyo na sababu
laana isiyo na sababu.
haimpigi mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiyo mpaka leo akiniona wanashangaa, sema we bado uko hai? Naambia mmesoma vibaya, mlikuwa hamna uzu, katafuteni uzu msome tena. Nadunda kwa jina la Yesu.
Amina.
Wewe nani unaambiwa fanya maamuzi, unaogopa. Fanya maamuzi, unakataa. Kisa nini? Bosi atanifukuza. Kisa nini? Atanifukuza. Kisa nini? Ningebatizwa, naogopa laana. Laana ikupati.
Amina.
Laana inaweza ikakupata kwa muktadha wa andiko hili. Msomaji, hebu 26:11 Kumbukumbu 11.
Naam. 26:11 Kumbukumbu la Torati.
Na
26:11 Kumbukumbu la Torati
kama sio hiyo nikupe nyingine. Inasemaje?
11 inasema
Na
akayafurahie.
11:26, geuza hapo hapo.
11:26
Inasemaje? 11:26, wahida ashara 26, Warabu.
Angalieni,
Sasa laana ni kweli inaweza kukupata kwa muktadha huu. Rudia tena, angalieni
angalieni, nawawekea mbele yenu hivi leo
nawawekea Wekea mbele yenu hivi leo baraka nini?
Baraka na laana.
Baraka na laana. Tupe habari.
Baraka ni hapo mtakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo, na laana ni hapo msiposikiza
Baraka nini? Tupe habari. Sawa. Nini? Na laana ni hapo msiposikiliza
maagizo ya Bwana Mungu wenu mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo kwa kuandama miungu mingine msiyoijua.
na mkikengeuka na ndiyo basi. Baraka ni pale wewe utakapovuka ng'ambo ukamwamini Yesu kwa kutii neno, umepata baraka.
Amina. Amina.
Laana ni pale unapotengenezewa hofu kuwa ukende itakuwa hivi na hivi, hapo ni kweli unapata laana. Ndiyo maana Yesu akasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Nikija kwenda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Amina.
Yesu anatuondolea hofu. Wewe ni nani unakumbwa na hofu?
Amina.
Mimi nataka nimalize somo aya mbili za mwisho, ikija moja ya nyongeza, mbili za mwisho. Sasa mbili hizi nataka nizitumie vizuri. Kivipi? La kwanza, kama tulivyozungumza, hakuna mtu ambaye anaweza kumsaidia mwenzake. Sasa hili nalitilia mkazo. Wapi nalitilia mkazo? Qur'ani 2:48. Soma kwanza hiyo.
Qur'ani
Nalitilia mkazo 2:48 inasemaje?
2:48. 2:48
Surati Bakara inatupia habari. 2:48 Surati Bakara, sura ya ng'ombe, anasemaje?
anasema, na iogopeni siku
Na ndiyo, iogopeni siku ambayo, iogopeni siku ambayo nafsi
ambayo nafsi haitaifaa nafsi nyingine chochote,
haitaifaa, yani haitaisaidia nafsi nyingine kwa kitu chochote, sawa, wala
wala hayatakubaliwa kwake
hayatakubaliwa kwake nini?
nafsi hiyo maombezi kama ataombewa.
Maombezi. Na hata ukiombewa uwezo ukapata msamaha. Msamaha ni wewe sasa hivi, njoo kwa Yesu, Mungu anakusamehe.
Amina.
Sasa nataka nimalize komea hapo. Sasa mbali na maneno ya Mungu, vitabu vimetupa shime tufanye maamuzi, lakini hata katiba ya Jamhuri ya Muungano inakulinda. Inasema Mtanzania yoyote, ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sura 19 ibara ya pili kifungu nambari 4 inasema Tanzania ni nchi huru isiyofungamana, yaani ni nchi huru yenye vyama vingi, na kila mwananchi ana uhuru wa kuamini imani anayoitaka yeye mwenyewe.
Amina.
Kwa hiyo kwa mujibu wa katiba, kama akitokea mtu kuamini, akatokea mtu kumzuia, tunakushtaki mahakamani na utafungwa. Kwa sababu gani? Umeingilia uhuru wa raia katika nchi taifa huru, na umeingilia uhuru wa mtu.
Kwa dhamira ya mtu.
Acha mtu afanye maamuzi yake mwenyewe.
Amina.
Hata Qur'ani inasema akiamua kwenda na aende. Wewe 2:256
Naam. 2 256.
katiba inakwambia nenda. Mtu akikuingilia anashtakiwa na jamhuri. Qur'ani inasemaje? Inasemaje? Maanake mashehe wamekuwa na taratibu. He, wameenda watu wetu. Wewe una watu, wewe una mtu, wewe si watu wa Mungu hao. Soma hiyo.
256.
Ndio
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
nini kulazimishwa mtu kuingia, wewe unamng'ang'ania wa kwako. Qur'ani inasema la ikraha fi dini, usimlazimishe mtu.
Maadamu ameamua kwenda, mpe uhuru aende. Wewe unakuja kumzuia zuia. Leo kubali kufanya maamuzi.
Amina.
Andiko moja la mwisho, wakati waimbaji kwaya ya Buza wanapokuja hapa. Wewe msomaji upo?
Naam. Nipo.
Yeremia
Yeremia. Ndiyo.
17:5.
Yeremia 17:5.
Madhara ya kuogopa watu haya hapa. 17:5 Yeremia.
Bwana asema hivi.
Rudia tena.
Bwana asema hivi.
Bwana asema hivi, amefanya nini?
Amelaaniwa, amelaaniwa
Amelaaniwa mtu yule
mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
amtegemeaye mwanadamu
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni
kuwa, tupe habari, na moyoni mwake.
amemwacha Bwana.
Basi na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Bwana.
Huyu amebeba laana. Sasa kwa nini leo ukubali kubeba laana? Waimbaji wanaimba, tafakari. Baada ya hapo tutatoa wito wa ubatizo. Ikiwa tamaa yako ni kubatizwa, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Jitoe, batizwa, Mungu atakusaidia.
Amina.
Unapotafakari hayo, karibuni waimbaji.
Maisha yangu unifundishe mwendo ulio bora. Ninatamani Yesu, maisha uliyoishi dunia, niwe nayo siku zote za ushindi. Waimbaji.